Hivyo basi, kwenye ufunguzi huu ni waombe wachezaji popote pale mlipo na mwalimu na benchi la ufundi, kile mnacholishwa kwenye uwanja wa mazoezi muhakikishe mnakuja kukideliver pale uwanjani, tuweze kuondoka na ushindi wa magoli mengi na alama tatu ambazo zitakuwa ni muhimu. Kumbukeni mechi hii inaenda kuangaliwa na Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Viongozi wa CAF, viongozi wa FIFA, macho yao yote yatakuwa kwenye mchezo huu wa ufunguzi. Na tutakapofanya vizuri na mashabiki tukajaa pale Benjamin Mkapa, ninaamini tutafikiriwa kwenye kuja kuhosti mashindano ya AFCON, na mwisho wa siku bado tutakuja kufikiriwa hata kombe la dunia. Ziko mechi ambazo zitapangwa basi zichezeke katika nchi ya Tanzania.
Kama kawaida, hamasa za Taifa Stars zikiendelea. Leo hii ni siku ya Jumatatu ambapo tuko hapa maeneo ya Tegeta Nyuki, stendi ya daladala. Pembeni yangu niko na Remi, ataenda kuelezea ni namna gani ambao wameweza kupokea haya machuano ya CHAN na mechi ya kwanza ya ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Remi, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu niko poa.
Tanzania na Burkina Faso tarehe 2 mwezi wa 8. Unaipokeaje mechi hii?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukutana tena leo. Huu ni mwendelezo wa hamasa kwa ajili ya timu yetu ya Taifa Stars iliyoweza kupata nafasi ya kuhosti mashindano ya CHAN. Neno moja ambalo nataka niwaombe Watanzania wenzangu wajue kwamba sisi tuna deni. Tuna deni kubwa sana ambalo tunapaswa tukalilipe tarehe 2 mwezi huu wa 8, ambapo ni ufunguzi wa mashindano haya ya CHAN. Viongozi waliopambana na kuhakikisha tunapata hii nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mashindano haya, sisi tunatakiwa tukawalipe tarehe 2 mwezi wa 8 pale Benjamin Mkapa. Nikimaanisha sote tutoke manyumbani kwetu, tufunge milango, tuende pale tukaujaze uwanja. Ikiwezekana kama uwanja utajaa, watatufungia skrini pale nje. Tunajua wako sharp sana. Serikali yetu ikiamua jambo kwa dakika chache linawezekana.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kujaza uwanja na ikiwezekana zaidi kutolewa nje ya uwanja na kuweka screen.
Ndilo ombi langu naloomba Watanzania wenzangu kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Jambo lingine, tunatambua kwamba hatukuwahi kupata nafasi ya kuweza kuhost haya mashindano, lakini safari hii tumeweza kupata nafasi hii ambayo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Nafasi ya kipekee kabisa tulioipata ni kufungua mashindano haya. Timu yetu ndiyo itakuwa ya kwanza kwenye ufunguzi wa mashindano haya ya CHAN ambayo tunaenda kucheza na Burkina Faso. Hivyo basi, kwenye ufunguzi huu ni waombe wachezaji popote pale mlipo na mwalimu na benchi la ufundi, kile mnacholishwa kwenye uwanja wa mazoezi muhakikishe mnakuja kukideliver pale uwanjani, tuweze kuondoka na ushindi wa magoli mengi na alama tatu ambazo zitakuwa ni muhimu. Kumbukeni mechi hii inaenda kuangaliwa na Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Viongozi wa CAF, viongozi wa FIFA, macho yao yote yatakuwa kwenye mchezo huu wa ufunguzi. Na tutakapofanya vizuri na mashabiki tukajaa pale Benjamin Mkapa, ninaamini tutafikiriwa kwenye kuja kuhosti mashindano ya AFCON, na mwisho wa siku bado tutakuja kufikiriwa hata kombe la dunia. Ziko mechi ambazo zitapangwa basi zichezeke katika nchi ya Tanzania. Tunaona kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa motisha kwenye vilabu vyetu, ametoa motisha kwenye timu ya taifa. Tunaona ni jinsi gani yuko bega kwa bega na sisi, ni jinsi gani yuko bega kwa bega na masuala ya michezo katika nchi yetu. Hivyo basi, motisha hii iliyotolewa safari hii, kila mchezaji ajue ni donge nono. Tumeambiwa tukifika hatua ya robo fainali kuna milioni 200. Tukifika hatua ya nusu fainali kuna milioni 500. Tukifika hatua ya fainali na kulibeba kombe tuna bilioni 1. Kweli mimi na wewe mashabiki, wachezaji, tuko tayari ile bilioni 1 iendelee kubaki hazina? Hapana. Mimi shabiki siko tayari kuona ile hela inabaki, Na wewe mchezaji, naomba usikubali hiyo hela ibaki. Tunatambua fainali inaenda kuchezeka pale Kenya, Nairobi. Sisi tunaenda kucheza fainali. Lile kombe najua tunalibeba. Tukitoka Nairobi tukifika mpakani Namanga pale, nitaomba wote washuke, tutaanza safari yetu ya mguu kwa mguu. Tutaingia zetu Manyara, tutaingia Dodoma. Tukifika Dodoma pale kombe linapelekwa makao makuu ya nchi. Litakaa pale angalau siku 3. Baada ya pale safari yetu itaendelea kurudi Dar es Salaam. Ninatamani iwe hivyo na ninaomba iwe hivyo.
Remi, wito kwa wale ambao wanasemaga Taifa Stars haifiki popote, una neno gani kwa watu kama hao?
Hao wanayosema Taifa Stars haifiki popote, mimi nadhani hawajui mpira au hawapendi mpira. Ila tu niwaambie, kama haupendi mpira, basi timu yako ya taifa usiizungumzie vibaya. Kama wewe uko na unapenda tu kilabu chako, basi wewe baki na kilabu chako. Linapokuja swala la utaifa, masuala ya vilabu sisi huwa tunaweka pembeni, tunaenda na jambo la taifa kwanza. Tukimaliza hapo ndio tunarudi kwenye vilabu vyetu.